Na wenyewe walikosea, ndio maana tuko na shetani. Alikuwa malaika na yeye alikosea. Sembuse binadamu huyu anayekula mahindi huyu. Ndio anasema mume wangu, wanaume wenzako hawako hivyo. Uliwahi kuolewa nao? Kwa taarifa yako, wengine ni majanga. Kama watu wangekuwa wanabadilisha, kuna watu wanatamani mumeo. Wewe hayo unaosema matatizo, wenzako wanasema yako wapi? Wako wapi? Wakati mwingine hata tunawaambia na wame, ili mume wangu ananifanyia hivi, wanakuchora. Wanasema huyu ningemuonyesha baba baraka huyu. Huyu ningemuonyesha baba angeisoma namba. Yanalalamika hajanunuliwa nguo sikukuu miaka hii. Yaani mtu mzima na wewe unataka kuwa na nguo ya sikukuu miaka hii. Siku hizi ukipata hela piga pamba, hakuna cha Krismasi mwaka mpya. Hela zikukutembelea piga pamba uwe smart. Haya mambo yalikuwa ya kijijini zamani. Unanunua mpunga, mchele mwezi wa kwanza, wakuja kula wa 12. Mnafuga kuku huyo mwaka wote mnamnyemelea mpaka 12. Ndio maana Krismasi zamani ilikuwa nzuri kweli, maana mmesubiria misosi. Nguo mpya unaiangalia kila wakati. Siku hizi kila siku ni sikukuu, kila siku ni mwaka mpya, kila siku. Mungu akikupa tumia. Haleluya. Kwa hiyo mama, uwe na akili iliyokomaa, si unawaza. Ndio maana siku moja nimalize kwa maneno haya, najua muda umeisha. Nimalize kwa maneno haya. Ndio maana siku moja nilihubiri maneno ambayo siwezi kusema hapa. Labda nikwambie nilivyosema kule alafu tumalize. Kwa sababu hapa sitasema. Lakini nikwambie tulivyosema kule. Nilisema ndio maana kuna wanaume wengi hawaishi na wake zao, wanaishi na misukule pati tu. Sasa haya ndio ya kusema hapa sasa. Sisemi kule sasa. Ukichukia ulikuweko, utakuwa kiherere chako. Ulikuweko kule. Nilikuwa nawaambia wa kule kwamba kuna wanaume hawaishi na wake zao, wanaishi nani? Na misukule pati tu. Wewe Biblia inasema utamwacha baba na mama, utaambatana na mumeo. Yeye ameolewa lakini mawazo yote yako nyumbani. Kila siku ni nyumbani. Mkipika chai ya rangi, sisi nyumbani tulikuwa tunakunywa ya maziwa. Mkipika matembele nyumbani, ni samaki, nyama nyumbani. Mkifanyaje nyumbani? He? Wewe ulishatoka kule, umeanzisha taasisi yako. Angalia TV yako na kingamuzi chako. Unazungumza vingamuzi vya wenzako. Wewe umeanzisha ndoa yako ni ya kwako. Una kila kitu nyumbani, ya nyumbani. Hivi huyo mke kweli sio msukule, mawazo yote yako nyumbani. Nikasema wako pia na wababa ambao wanawake wanaishi na misukule pati tu. We kabla hujaoa ulikuwa unakula kwa mama ntilie, unachoma nyama kwa mchoma nyama, kila kitu na nini, unarudi nyumbani saa 6, umekaa kucheza bao. Leo umeoa bado unakula kwa mama ntilie, unachoma nyama huko. Wakati mwingine ni nyumba ya tatu kutoka kwake, nichomee nyama ngapi? Nusu. Nyumbani hawapo, wamepika maharage. Ha! Kwa hiyo ulioa nguruwe ya kula maharage, wewe ndo ule nyama. Kwa nini usikate hiyo nusu kapeleka nyumbani mkapika mkala wote? Kwa nini bado na mawazo yale yale ya kibachela katikati ya ndoa? Wewe sio mwanaume, ni msukule. Ulikuwa bado hujaoa, unakaa kwenye mabao kwa kete hii, kwa kete hii, kwa kete hii, kwa kete hii, saa 2, saa 3, saa 4. Ni sawa, ulikuwa bachela unasogeza muda, kitanda kinakununia. Sasa leo umeoa, kamama kapo nyumbani, bado umekaa kwa kete hii, kwa kete hii, kwa kete hii. Mume wako yuko peke yake, mke wako yuko nyumbani. Kama unapenda bao, mfundishe mkeo. Mkimaliza kula mfungane mkalale. Unakaeje na mabachera mitani? We umeoa, tatizo kichwa chako ni msukule pati tu. Hujitambui kama umeshahama. Bado na ubachera, unarudi saa 6 sio kutafuta hela eti kwenye bao naingia kingi. Endelea kuingia kingi, wenzako wataingia kingi kule. Ndio utakuja kushangaa vinazaliwa vitoto vina kichwa cha tikiti wakati wewe kichwa chako cha papai. Vinazaliwa vitoto vina matege wakati wewe miguu imenyooka. Unajiuliza haya mavichwa yametoka wapi? Wakati unaingia kingi wakaingia kingi. Uwe mwanaume ambaye amekomaa. Umechelewa nyumbani kwa sababu ulikuwa kutafuta pesa wale wavae waishi vizuri. Unachelewa kwa kucheza bao, karata usiku. Hey. Kuna watu wamechukia, tusimame. Tusimame, mkichelewa mimi naendelea. Tusimame.
Naomba wote jinsi tulivyo tusogee tuje hapa tufanye sala tumalize. Leo tulikuwa tunauangalia mstari wa kwanza ule. Kwa nini mwana mpotevu aliomba urithi wakati wazazi wake wapo? Kesho tutaangalia alipopata urithi alienda wapi. Tusogee tufanye sala hii tumalize. Roho yangu na ikuimbie.
Yeah. Jinsi wewe ulivyo.
Roho yangu
Naomba tusogee wote tufanye sala hii kwa dakika chache hizi. Tufanye sala, nataka nikuombee kwa dakika chache hizi.
jinsi wewe Baba uri roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Bwana uli Baba roho yangu jinsi wewe Baba ulivyo, nikitembea pote duniani, ndege huimba ya milima nayo
Pendeza macho
Imba kutoka moyoni, maana nataka niombe kwa ajili yako ili Mungu atengeneze maisha yako kuanzia leo.
Baba roho yangu
na ikuimbie
jinsi wewe
Bwana
ulivyo. Yesu roho yangu
na ikuimbie
jinsi